Takataka zina athari na hatari katika maisha ya binadamu na zipo ambazo hatari yake kwa maisha ya kila kiumbe ni kubwa zaidi. Miongoni mwao ni zile zenye sumu kali au nyingine zisizo na sumu wala maambukizi ya maradhi. Katika hii orodha ya takataka hatari sana ni zile takataka za matibabu za hospitali na vituo vya afya, zikiwemo takataka zinazoambukiza, takataka zinazoambukiza sana, takataka kali na takataka zisizoambukiza. Katika juhudi ya kudhibiti hali hii isilete maafa kwa jamii na taifa kwa ujumla, Wizara ya Afya Zanzibar imeamua kutenga sehemu ya uchomaji wa takataka za matibabu za hospitali. Karibu katika makala hii ya uchomaji wa takataka za matibabu unavyoathiri mabadiliko ya tabia nchi. Naitwa Rauhia Musa. Kituo hicho kitasaidia kuhakikisha kudhibiti na kuzichoma hizo taka bila ya kuleta madhara kwa afya ya binadamu kutokana na athari wanazoziona sasa na mabadiliko ya tabia nchi. Mkurugenzi Kinga Wizara ya Afya Daktari Salim Slim ameeleza katika mahojiano niliyofanya naye ofisini kwake Mnazi Mmoja kuwa serikali na mpango huo ni pamoja na ujenzi wa kituo cha kukusanyia taka hizo eneo la Kibele.
Utaratibu wa Wizara ya Afya katika kudhibiti taka za tiba. Ni kweli kwamba sasa hivi Zanzibar kumekuwa na hospitali nyingi za kiserikali na zilizokuwa si za kiserikali, na kwa vile sisi ni kisiwa lazima tuwe na utaratibu wa kuzi manage taka au kuzidhibiti taka, kwa sababu tusipochukua hadhari zitaweza kuleta madhara makubwa sana kwa afya za wananchi, hasa kwenye masuala ya mmomonyoko wa mazingira tutakuwa tunachangia. Kwa hivyo serikali yetu tumepewa miongozo ya kuanzisha kitengo cha taifa cha kuweza kudhibiti na kuchoma hizi taka. Mikakati yetu ni kwamba tumo katika hatua za awali za kujenga hiyo sehemu ambayo iko Kibele, ambayo taka zote za hospitali zote za Unguja zitakuwa zinaweza kutakaswa hapo zikachomwa ili kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira salama.
Kupitia mradi huo kusimamia ukusanyaji wa taka za matibabu za hospitali za serikali na binafsi, kuna magari kwa ajili ya kubeba taka hizo. Mpango wa hospitali binafsi kulipia kutokana na uzito wa taka zao za tiba ili kufanya huduma hiyo kuwa endelevu na kuhakikisha afya ya mwananchi zinalindwa na mazingira yanabakia salama.
Kikubwa kwa sasa hivi tunatumia mitambo yetu ya incinerator au ya kuchoma taka katika hospitali kama Mnazi Mmoja na hospitali yetu ya Kivunge, lakini tumejikubalisha kwamba hii mitambo haitoshi kutokana na uhalisia wa huduma ya afya inavyopanuka Zanzibar, na ndio maana tukasema kwamba tumetafuta njia mbadala, kwa sababu haiwezekani kujenga maincinerator au haya maseredani ya kuchoma taka karibu na sehemu za wananchi ambazo hizi hospitali nyingi zipo, tutakuwa tunapeleka madhara kwao. Kwa hivyo tumeamua kuitenga hii sehemu ambayo iko mbali sana na makazi ya wananchi, ambayo tutakuwa na vile vile tuna magari yatakuwa yanapita kwenye hospitali na kukusanya taka za hospitali binafsi na za hospitali za serikali. Na huu utakuwa kama ni mradi, kwa sababu hawa watu wenye hospitali binafsi itabidi wachajiwe kutokana na uzito wa taka zao, na vile vile sisi kama serikali tutakuwa tuna modality au tutakuwa tuna mpango na kampuni ambayo itakabidhiwa hii shughuli kuifanya kuweza kutokomeza hizi taka za tiba.
Afisa kitengo cha mazingira cha Wizara ya Afya Amina Makame Haji alisema utupaji wa ovyo hizi takataka za matibabu zinaweza kuleta athari kwa jamii, pia huathiri mazingira na viumbe hai vingine. Na hapa anaeleza.
Takataka za matibabu, kwanza tujue kwamba ziko aina tatu mpaka nne za takataka za matibabu. Takataka za kwanza kuna zile ambazo tunasema non-infectious, maanake ni hazina madhara. Kwa mfano maplastic, maganda ya vyakula na vitu vingine. Lakini pia kuna highly infectious waste, maanake ni takataka za matibabu ambazo zina athari kubwa sana. Kwa mfano pengine vile viungo au pengine makohozi, zile sample za hospitali, damu na vitu vingine. Na pia kuna takataka za hospitali ambazo ni hatari lakini sio hatarishi sana. Kwa mfano mabendeji yale au pengine pamba za damu na vitu vingine. Na pia kuna takataka za hospitali ambazo tunasema sharp object, ambazo zile zenye ncha kali. Kwa hiyo hizo ndo aina za takataka za hospitali ambazo zinakuwa zinazalishwa. Na takataka hizo zinatakiwa ziwe zinafanyiwa management, manake ziwe zinahifadhiwa vizuri na zinaenda kutupwa sehemu salama ili zisije zikaathiri jamii. Kwa sababu tutakapozitupa hizi taka ovyo, manake itapelekea jamii kuweza kupata athari, sio jamii tu, hata pia katika mazingira tunayoishi. Pengine tumeenda kutupa sharp object au pengine sindano. Kwa hiyo pengine anaweza akaja mwanajamii akaichukua sindano na akaweza akaitumia kwa matumizi mengine. Ina maana pale tayari tushaleta athari katika jamii. Au tumechukua pengine taka za kuzalishwa hospitali tumeenda kuzitupa sehemu ambazo kuna ni vitu nini mazingira kawaida. Kwa hiyo zile taka ina maana kama kuna viumbe hai pale, maana pia na wao tutaweza kuathiri. Kwa hiyo hizi taka ambazo zinazalishwa katika hospitali zinaathiri jamii pamoja na mazingira.
Jumla ya vituo vya afya 171 Unguja na Pemba vinafanyiwa utafiti juu ya uchomaji wa takataka za hospitali na wafanyakazi kupatiwa elimu ya suala hili. Afisa wa afya wilaya ya Magharibi B Jabiri Suleiman Haji amesema wafanyakazi wa vituo vya afya wanapatiwa mafunzo ya namna kutenganisha taka hizo na jinsi gani zitupwe kwa njia ya mazingira yaliyo salama. Naye anaeleza.
Kina afisa wa afya ambaye anasimamia masuala hayo, na endapo ikiwa afisa wa afya labda tuseme hayupo, ipo likizo, kunakuwa kuna mtu mwingine tayari, yani kituo kimoja si zaidi ya watu wawili mpaka watatu wameshapata haya mafunzo. Wameshapata haya mafunzo, na tunafahamu kuna wahudumu ambao tunaita ni health orderly. Sasa hawa wao ndio huwa wana jukumu hili la kuweza kubeba hizi taka. Kwa hiyo kinachofanyika kwamba afisa wa afya au msimamizi wa masuala ya IPC katika kituo cha afya, yeye ndo ana jukumu la kuweza kuwa train wale, inakuwa katika mafunzo. Na ikitokezea fursa sasa, wanatakiwa moja kwa moja waweze kupata mafunzo, kwa sababu mafunzo yapo aina nyingi, yapo aina mbili. Kuna mafunzo ambayo tunasema ni on job, yani ndani ya kazi, na mafunzo mengine unaitwa sehemu unaenda kupewa semina. Ikitokezea fursa pia wanaenda huko wanapata hizo semina kwa ajili ya kukusanya taka na kuweza kama kuzisafirisha au labda kuziteketeza pia.
Lengo la kimataifa la mpango wa huduma za afya kwa nchi zote duniani ifikapo mwaka 2025 zinapaswa kufikia katika orodha ya asilimia 80 ya huduma ya afya, na wakati wa mwaka 2030 nchi zote zinapaswa kuwa na ubora wa huduma za kuosha. Tathmini hiyo ilibainishwa kuwa utendaji wa hospitali za juu ni kati ya 12% hadi 56%, ambayo haitoshi kuhakikisha huduma za afya hazileti madhara kwa watoa huduma na huduma zitolewao kamwe idadi ndogo isiwe chini ya asilimia 80. Mwanasayansi wa maabara kutoka chuo cha Glorians Polytechnic, Khadija Ali Saleh, naye anaeleza uchomaji wa takataka za matibabu hauridhishi.
Tunajaribu kutoa elimu kwa wanafunzi na vijana kutoka darasani kupitia mafunzo ya jinsi ya ukusanyaji wa takataka za matibabu kwa uangalifu. Naye anaeleza.
Hali ya uchomaji wa takataka kiujumla hairidhishi, lakini tunajitahidi kutoa elimu kwa vijana wetu, hasa hapa chuoni kwetu kuna darasa maalumu na topic maalum, wanafahamishwa ni jinsi gani waweze kuzikusanya taka kwa umakini. Sisi mpaka sasa hivi kwenye chuo chetu bado hatujawa na takataka, lakini kwa sababu chuo chetu ni cha afya na tunajua hicho ni kitu muhimu, kuna somo maalum ambalo wanafunzi wanafundishwa kwa ajili ya kuja kutumia hata wakienda field na kwa baadaye. Wanafundishwa jinsi ya kuzikabili vipi hizo taka na kuzitengeneza. Wanafundishwa sana, yani kusema ukweli sana wanafundishwa kusegregate zile taka within wards na mazingira yao ya kazi. Wanafahamishwa kwamba kuna aina nne za taka. Kuna taka ambazo si hatarishi ambazo wanatakiwa wazitupe kwenye debe maalum ambalo huwa la rangi jeusi ama wengine hutumia la rangi blue. Kuna taka ambazo ni hatarishi kiasi ama kwa lugha nyingine tunaita infectious waste, ambazo hizo sana huwa wanatupa kwenye yellow ama green color nyingine. Kuna highly infectious waste ambazo hizo zinatupwa kwenye taka nyekundu, na taka nyingine ni taka za ncha. Taka za ncha kama sindano zile, vigae vilovunjika, zinakuwa zina boksi maalumu, zinatupwa kwenye hilo boksi.
Hapa ni naye mganga mfawizi wa kituo cha afya cha Fuoni, Sultani Shela, amesema hutokea mara kwa mara katika vitengo mbalimbali, hivyo husababishwa kuwepo kwa changamoto kwa watumishi wa afya na kupelekea athari za maambukizi. Ni moja ya mikakati kutoka Shirika la Afya Duniani hutekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Je, unapaswa kufanya nini katika huduma ya afya wakati una tatizo kazini? Naye anaeleza mkasa wake.
Hilo swala la kujichoma kwa shindano na mtu ambaye ameathirika nimeshawahi kukumbana nalo kipindi ambacho niko internship katika hospitali ya Tanga, Bombo Referral Hospital ya Tanga, na ilikuwa ni tumempokea katika kitengo cha emergency, kitendo cha dharura. Alikuja mgonjwa ambaye ni mwalimu wa kiume kiasi mnamo milango ya saa 9:30 za usiku. Yule baba alikuwa ni mgonjwa wa sukari, lakini sukari ilikuwa imepanda sana kiasi ya kwamba alikuwa yuko katika kuhangaika sana, na tulimpokea kwa utaratibu ulivyo katika kitengo kile cha emergency. Unapompokea mgonjwa ule pale, basi kwanza ni kuhakikisha kuwa tunachukua sample na kumwekea ku open vein, kumwekea vile vipeperushi vya kumwekea dawa au kumwekea drip. Kwa hiyo kwa bahati mbaya katika ambapo tunamtoa sample na kumwekea hiyo cannula, nikaja nikajipinch bahati mbaya nikajichoma katika kidole changu, lakini pasipo kujua kama ule mgonjwa ni mwathirika wa maradhi haya ya kisasa, maradhi ya ukimwi. Sasa ilipotokezea hivyo, manake unatakiwa, na kuna wengine pengine unatoa hizi sample za majimaji au damu zinaweza zikakurukia katika macho na katika sehemu nyingine. Kwa hivyo unachotakiwa hichi kwanza ni kuwa usione kama usikae kimya. Kitu ambacho kinatakiwa mwongozo wetu wa kwanza ni kuripoti katika mkuu wako wa kitengo, lakini kama ni mtu ambaye ameathirika anajulikana, basi mhudumu huyu anatakiwa aende katika kitengo cha kutumia, tunaita utumie hizi PPE, tunasema ni protective Emergency yani protection ni vitu ambavyo unakunywa dawa ambazo ndani ya masaa 24 au kabla masaa 72 unatakiwa uwe umeshakula hizi prophylaxis ambazo dawa za nani. Lakini ukishakula, kwa hivyo zile dawa unazitumia kwa jumla siku 28, baadaye unakuja kurudia tena kupima kama wewe umepata maambukizo au hujapata maambukizo. Kwa hiyo nikafanya hivyo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alinijalia nikawa sijapata maambukizo hayo. Kwa hivyo hilo tukio ninalikumbuka sana kwa sababu ni kitu ambacho kinaleta ukakasi mkubwa sana kwa mhudumu wa afya katika kipindi kile ambacho unatumia zile dawa, lile tukio umelipata.
Wajibu wetu wa kudumisha usafi na afya njema ni muhimu kwa kila kiumbe. Pia kuwa waangalifu katika uchomaji wa taka za matibabu, kwani inaweza kuwa na athari kwa jamii kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Natamatisha makala hii ya uchomaji wa takataka za matibabu inavyoathiri mabadiliko ya tabia nchi. Naitwa Rauhia Musa, asante.